Vipi mtazamaji wa Stein TV ndani ya Entertainment, ukiwa na mimi Mami D1, nimekuja na mada yangu mezani itakayokuwa inahusiana na mambo ya burudani ambayo itazungumzia unahisi ni msanii nani akiungana na msanii mwingine wanaweza kutengeneza kitu kizuri au wakifanya kolabo yao itaiti zaidi. Twende kusikiliza mashabiki wana maoni gani kuhusu hili. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Hapa ni maeneo gani?
Hapa panaitwa CRDB stand ya zamani hapa.
Unaweza kuniambia hiyo cheni ya shingoni umenunua bei gani?
Hii inapunja hii. Hii inaenda kama buku 50.
Okay. Unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
Ndio.
Je, unahisi ni msanii yupi wa hip hop akiungana na msanii mwingine wanaweza kutengeneza kitu kizuri zaidi na wasikilizaji au wafuatiliaji wa muziki wakisikia wanaweza kufurahi au kukipenda zaidi?
Mi yani collab ambayo itanifurahisha ni Young Lunya na hizo business.
Aha. Wakiungana watengeneza kitu kizuri.
Kabisa watatoa kitu balaa basi.
Kwa maoni yako ni yapi kuwapa wasanii?
Au cha kufanya tu ni kuchangamkia fursa tu, kutafutana nini, kuweka mipango sawa ili harakati ziendelee kutolewa hapo.
Okay. Okay. E bana, mtazamaji wa Stein TV, hayo ndio baadhi ya maoni ya shabiki. Twende kuwasikiliza vijana pale wana maoni gani kuhusu hili. Ni msanii yupi akiungana na msanii mwingine wanatengeneza kitu kizuri zaidi?
Kolabo kama Marioo na Jay Melody.
Marioo na Jay Melody. Kwa nini Marioo na Jay Melody?
Ni hao ndio washikaji wangu ambao nawaelewa.
Ni msanii yupi akiungana na msanii mwingine wakifanya collab wanatengeneza kitu kizuri zaidi?
Sasa mimi ninavyoona hapa hivi, labda ukiweka Zuchu na nani huyo wanamwita dogo nani huyo, juzi juzi hapa wamepiga nyimbo ile ya hiyo hiyo
Nani? Pateni. Walifanya collab ile singeli iliti sana.
sana ise unyama
Kwa nini sio Abigail na Paten?
mwana, yani mimi hiyo nilitoka tu kuielewa yani kiaina
Kwa hiyo wewe unafuatilia, ukiona Zuchu na Dogo Paten wakifanya kitu wanafanya kitu kizuri.
kabisa yani.
Kwa majina unaitwa nani?
Hapa mimi naitwa Dogusa.
Okay. Unafuatilia muziki?
Eh, ndio naufuatilia ya Bongo Flava.
Kama muziki ya aina ipi unafuatilia? Okay, nipe kionjo cha muziki wa Bongo Flava unaofahamu.
Labda ile ngoma ya Mshizo ile ya wivu.
Nimbie kidogo.
Hapo kwenye kuimba hamna hiyo hiyo.
Wivu mama, wivu. Je, unahisi ni msanii yupi na yupi wakiungana wakafanya kolabo wanatengeneza kitu kizuri na kinapendwa sana na mashabiki?
Labda J Combat na Mshizo hiyo wakiungana wanaweza wakatengeneza kitu muhimu, yani mpaka sisi tukapenda.
Ujumbe wako ni upi?
Nawaambia mimi Dogosa na wakubali J Combat na Mshizo, yani natamani waungane japo watoe kitu tuone kama sisi tutaenjoy, si unaelewa mama?
Okay, unawaambia nini watazamaji wanaofuatilia kupitia Stein TV?
Nawaambia waendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kama hiki hapa hivi, sisi tunaonekana hapa tupo Bukoba.
Mbona umekaa kaa kisanii? Ipo siku moja ulishawahi kutamani kuwa msanii? Kwa nini?
Kwa sababu mimi sipendi, yani sipendi tu basi, nataka waimbe mimi nicheze fresh.
Ukiachana na kazi ya bodaboda utamani kuwa msanii?
Natamani labda kuwa dansa basi.
Unaweza kucheza?
Naweza.
Kwa hiyo tuongee na Chino akuchukue.
Ndio.
Mtazamaji wa Stein TV, ndio tunahitimisha pindi letu la Kijanja Star Zone. Nilikuwa na mimi Mami D1. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Stein TV _TZ.